Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Baba, njoo, njoo Yawe, sisi tu watu wako. Njoo, njoo Rabi wewe, sisi tu watu wako. Huyo ndiye anashuka aliye tufiria, wengi waliokoka wakimfurahia. Huyo anashuka aliyetufiria, wengi waliokoka wakimfurahia. Haleluya, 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 Yesu aturudia. Haleluya, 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 Yesu aturudia. Haleluya, haleluya, Yesu aturudia. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Njoo Bwana, tunakukaribisha Bwana, sisi tu watu wako.
Tena na tena niwape pole na hongera sana kwa kushiriki historia hii ya milele. Katika maombi yangu wakati wote nisema natamani katika watu 20 bora tangu dunia kuanza kuwepo ningekuwemo miongoni mwa hao. Hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume, lakini niwape hongera na niwape pole kwa namna zote ambazo mmejaribu kuwa pamoja nami, na tunaandika historia hii. Hatuna hatia, na katika mazingira ya kutokuwa na hatia tumeumizwa na bado tuko kwenye hatari ya kuumizwa kuliko, tuko kwenye hatari ya kuumizwa kuliko ilivyotokea. Fupi niseme leo wameahirisha, na kwamba pengine waliokuja kuwasikiliza wanasema hawakuelewa kesi, walipanga kwamba itatajwa na pengine neno kutajwa na ndani inamaanishwa inaweza ikawa inaanza upya. Sasa hiyo mengine ni ya kitaalamu na kisheria, lakini itatajwa tarehe 20 mwezi huu. Lakini hii kesi mimi najua kwamba ilikuwa chambo ya linalotafutwa hasa. Hii kesi imekuwa chambo ya linalotafutwa, lakini naweza kusema hii kesi imezidisha sana tumwombe Mungu. Kadri maumivu ya hii kesi yalivyoendelea kuwa makubwa, ndivyo uhitaji wa kumwomba Mungu ulikuwa mkubwa. Na kitendo cha kumwomba Mungu kwa nguvu, kwa moyo, Kilipelekea Mungu aondoe giza kuu lililokuwa mbele yetu, ambalo kama kesi ilikuwa chambo ya jambo baya ambalo wangetaka kulifanya, basi kesi imetumika tumtafute Mungu kwa hisia mpaka Mungu atoe giza lote lililokuwa mbele yetu. Kifo ni kitu gani? Kufungwa ni kitu gani? Kifo kilicho kikuu ni akili ikiwa haijui hapa niko wapi. Lakini akili ikishajua niko wapi, kwa sababu gani, nimekutana na nini, mimi nakwambia mwili huu hauna chochote unachoweza kuumizwa nacho. Sababu nguvu ya mwili ni ufahamu. Ufahamu ukijua uhalisia, hata kama ni hatari, mwili unapata nguvu. Kwa hiyo swala la kesi na swala la mahakama liko hivyo lilivyo, isipokuwa tayari sasa tumeingia kwenye shida yenyewe sasa iliyokuwa nyuma ya hizi kesi zote, ambayo kwa jana usiku, jana toka mchana mpaka usiku tulikuwa polisi, na muda huu baadhi tunaweza tusiwe wote, lakini baadhi tunakwenda tena polisi kwa namna tofauti. Naenda polisi mkoa hapo kuonana na RCO, lakini wengine bado wataenda nao tena Central, waende wakatoe maelezo, Nadhani mama Maokovu na Robert ndio waliotaka wakatoe maelezo. Mimi kama nilivyosema na nasema tena kwamba naamini haki iko juu ya sheria. Haki iko juu ya sheria. Haki iko juu ya katiba. Mimi nitabaki na haki. Mimi nitasema haki. Popote nitakapokwenda nitasema neno la haki, kwa kuwa pia naishi kwa haki. Sijawahi kuonea mtu, sijawahi kudhulumu mtu, sijawahi kukosea lolote lililo la haki, lililo la kibinadamu. Kwa hiyo yote ambayo Mungu atayaruhusu, atayaruhusu kwa sababu ya makusudi yake ya milele. Ila nachojua Mungu wetu aweza kuokoa, na hata asipookoa hatuwezi kubadili wema kuwa ubaya na ubaya kuwa wema. Mungu aweza kutuokoa na hii shida na hii huzuni na haya mateso na hii hasara tunayokutana nayo. Mungu aweza kutuokoa na akaja kuondoa kabisa haya maumivu tunayoyaona leo, yakaja kugeuka kwa furaha na kicheko cha milele. Lakini hata asipotuokoa hapungui kuwa Mungu.
Amen.
Atabaki kuwa Mungu.
Hallelujah.
Na sisi hatutabadili mtazamo juu ya haki. Tutabaki kujua haki na tawala milele. Na nikazie tena, kwa kesi yoyote ya kiwango chochote sitakuwa na wakili, kwa kuwa hali ilivyo ni kwamba sheria haziamini haki. Sheria zinaamini aliyeshika usukani ndiye aliye na hiyo sheria na anajua atafanya nini. Kwa vyote vile, nilipojaribu kuongea na mawakili kadha wa kadha, niliona mafundisho mengi wanayojaribu kunifundisha ni ya kuyakana baadhi ya mambo yaliyokuwa ya haki ili tu nitumie maneno ya kisheria nipate kujinusuru. Lakini jambo ambalo nataka mfahamu ni hili. Wako watu wengi walio magerezani, wako watu wengi walio na ushawishi mkubwa. Wamejaribu kuwa na mawakili Wa daraja la juu wenye sifa kubwa, bado walifungwa, bado waliteswa, bado walihangaishwa. Kwa hiyo mimi ninachojua, kwanza kushughulika na jambo langu ni kushughulika na kifo. Yeyote anayejaribu kuingia kwa moyo wa dhati kwenye jambo langu anashughulika na kifo. Nikigeuka kushoto na kulia, sioni mwanadamu aliye tayari kuutoa uhai wake kwa ajili yangu. Naona wapo wanaoweza kujaribu kufanya kama wananisaidia, lakini wakikutana na kitisho ama wakaiona ukubwa wa hatari ilivyo, wakatumia yale waliotaka kunisaidia kunishambulia nayo. Kwa hiyo mimi nawaahidi jambo moja. Tulianza na Mungu. Mungu ndiye aliyeanza kazi njema ndani yetu.
Amen.
Ni Mungu atakayekamilisha kazi kwa mapenzi yake na kwa ramani yake juu ya maisha yetu au kwa ajili yetu. Niwasihi mwe watulivu. Bila shaka hata mamlaka zimejua hatuna vurugu yoyote, na muendelee kuwa watulivu. Tuendelee na ibada, tuendelee na maombi mpaka pale Mungu ambapo ataruhusu vinginevyo. Nimesema na nitaendelea kusema, hakuna mwanadamu chini ya jua mwenye uwezo wa kumzuia mtu asimwabudu Mungu. Hakuna mwanadamu chini ya jua, hakuna mwanadamu mwenye mamlaka yoyote chini ya jua, mwenye nguvu zozote chini ya jua, mwenye uwezo wowote chini ya jua, mwenye uwezo wa kumzuia mwanadamu asimwabudu Mungu. Hayupo, hajazaliwa, hata kuja kuzaliwa.
Amen.
Anaweza kujaribu kuwafunga watu magerezani, anaweza kujaribu kuwaua watu, lakini hana uwezo wa kuwazuia wasikusanyike kwa imani yao na kwa sura wanayoona ni njema kukusanyika. Mimi niwaambie, kikubwa tumeachwa, tukutane kanisani. Ikiwa mamlaka zitakuja kuzingira lile eneo, hapo msipigane nazo, tembeeni kuelekea usawa wa kanisa, muombeni Mungu hapo, msiende kupingana na mamlaka pale, msiende kupingana nazo, kupigana nazo. Wakikuta ndani wakakupiga, mna tatizo, lakini wamekuta nje, wamezuia kwa nje. Siku zote za ibada tembeeni maeneo wanayotembea watu wengine, muombeni Mungu hapo, mkiwa mmeelekea Yerusalemu, mkiwa mmeelekea jengo la ibada. Naamini wakiwafuata na humo barabarani, wanalao jambo wanalolitafuta, lakini mpaka dakika ya mwisho hakuna kiumbe chini ya jua mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kuzuia mtu asimwabudu Mungu. Hakuna. Na wakati huo huo tunaendelea kusubiri na kungoja kisasi cha Mungu kwa habari ya magumu mabaya yote tuliyotendewa isivyostahili. Niseme kwa wengi wetu tunaweza tukarudi kanisani ama kwenye shughuli mpaka baadaye saa 11 tutaanza ibada kwa maombi ya kujidhiri, maombi ya kunyenyekea, na hatimaye tutaendelea kupata fafanuzi zingine kwa kadri Mungu atakavyotujalia mchana wa leo mambo kwenda. Wale mliotoka mbali, Mungu awabariki sana. Kama mna mazingira yanayoruhusu, walau muwepo mpaka jioni. Kama mazingira yanaruhusu, muwepo mpaka jioni, kwa sababu kinachoendelea mchana wa leo hakitabiriki. Kitakachoendelea mchana wa leo hakitabiriki. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta pengine ulikuwa na nafasi ya kuwepo, umerudi, alafu kesho unarudi tena, kwa sababu kitakachoendelea mchana wa leo na hizi siku mbili hizi hakitabiriki. Imebaki mikononi Mwa Mungu aliye juu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefiwa, atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, vyovyote iwavyo, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Asante.
Na wote walioumiza watu wa Mungu kama njia ya kujipatia ulaji, wakijificha kwenye neno kwa mujibu wa sheria, nao watamwona.
Na kilio